Ndio naambia kina mama kazeni msuli. Na siku zote mkikaza msuli unapokijenga usitegemee utakikaa wewe.
Aha.
Ukikilima usitegemee kama utakila.
Kuna biashara gani kwani hapa?
Wanauza mitumba kina mama, wana biashara zimejamu, ni ngumu.
Eh. Aha. Eh.
Umenielewa? Na wanadaiwa kila kitu, watoto waende shule, kila vibati nini nini kula. Na kina baba saa nyingine wengine ni wale ukata ulaka, akirudi nyumbani anaimba msondo.
Eh. Lakini sasa muelewa.
Anawaeleza na watoto wenu wa kiume, mama usiwageuze jipu la kwapa.
Aha.
Sababu baadaye nakugeuka wasikia maza anapata hela kwenye ile kodi ya nyumba, lakini hatupi hata sumni eti. Dawa yake ni kumkata kilamba asi tu.
Eh.
Anakuua mwanao mwenyewe. Si ndio maana yake mamangu eh?
Eh.
Au mmekosea mama eti? Ndio maana nikasema hivi kwenye vitabu vyetu vya dini wanasema banu ala sakanu, sanu ala rajau. Wakilima hutokila, wakijenga hutokikaa. Kwa hiyo mjipange na wale watoto mnaotafutia nao, mwaelekeze miundombinu ya utafutaji. La sivyo utakuja kuwa waizi mama. Kwa kweli utakuja kula hasara. Wajashangaa.